Naam, habari gani Tanzania, habari gani Dar es Salaam na viunga vyake. Hii ni klabu ya Simba Sports ambayo siku ya jana imefanya tukio kubwa sana pale jijini Dar es Salaam katika dimba la Benjamin William Mkapa. Nani ambaye ameikatia tamaa klabu ya Simba Sports? Je, ni nani ambaye alisema klabu ya Simba Sports haitavuka kwenda hatua ya nusu fainali? Ni nani ambaye amewakatia tamaa wachezaji wa klabu ya Simba Sports? Naam, klabu ya Simba Sports imefanya kile ambacho walikusudia kufanya na kile ambacho walikiweka ndani ya mioyo yao, kuanzia uongozi mzima wa klabu ya Simba, lakini benchi la ufundi pamoja na wachezaji. Klabu ya Simba siku ya jana wamefanya kitu kikubwa sana, wamefanya mapinduzi ambayo yameifanya Tanzania kuwa na furaha, sio tu mashabiki wa klabu ya Simba Sports, lakini mpaka mashabiki wa klabu ya Young African, klabu ya Azam, lakini na Watanzania wote ambao wanapenda soka la Tanzania. Klabu ya Simba siku ya jana wameondoka na kauli mbiu yao ya kwamba hii tutavuka, na kweli hiyo kauli mbiu imekwenda kufanya kile ambacho wao waliazimia kukifanya. Klabu ya Simba Sports ni klabu ambayo haitakiwi kukatiwa tamaa hata kidogo. Tunakumbuka kuna baadhi ya michezo kadhaa ambayo walishawahi kucheza katika mashindano haya ya kimataifa miaka ama misimu kadhaa iliyopita nyuma. Klabu ya Simba Sports unakuta inatanguliwa kwa mabao mawili, mabao matatu, lakini klabu ya Simba haijawahi kushindwa katika jambo lake. Huwa inafanya kile ambacho wanahitaji kufanya ili mashabiki wake na Watanzania wazima wapate furaha. Klabu ya Simba Sports tunakumbuka ilichezaga na klabu kama Nkana ambapo walifanya comeback ya hatari, waliwapiga Nkana bao 7, na hicho ndicho kitu ambacho huwa always klabu ya Simba Sports inafanya. Na siku ya jana pia wamedhihirisha ukubwa wao kwamba kutangulia sio kufika. Ingawaje tumewatoa Al Masry kwa mikwaju ya penati, lakini ndo wametoka. Na vipi kuhusu hii comeback ambayo tumeifanya? Klabu ya Simba Sports imetanua mabawa yake na kutunisha kifua juu ya ile comeback ambao walikuwa wamefanya. Laiti singekuwa zile kuchelewesha muda kwa Waarabu, basi walikuwa wanalala goli hata 4. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, hii ni TV yako pendwa na kusogezea habari za michezo, burudani, siasa na habari za kijamii. Kama ndio mara yako kwanza unaungana nasi, haujachelewa, gusa neno subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kupokea habari, taarifa, notification na update zote ambazo tunazifanya kila siku. Lakini usisahau kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki ili wapate kujua nini World Trending TV tunawasogezea kila siku. Klabu ya Simba Sports Club ikiongozwa na msemaji wake Ahmed Ally waliazimia kufanya jambo kubwa pale uwanja wa Lupaso jijini Dar es Salaam, na ndicho kitu ambacho walikifanya. Watanzania na mashabiki wa soka wamebaki na furaha tele. Endelea kufuatilia kwa taarifa zaidi.